Naomba ushike kisu kwa mkono wako wa kuume wakati ambapo tutakwenda kukuimbia. 1, 2, 3. Birthday to you. 68, 65. Aya, sasa unakata slice kwenye sahani hapo, ili wale ambao hatukupata fursa ya kulishana tuweze kulishana sasa hivi.
Hakukuwepo na keki ya Buhaya.
Keki ya bwaya nyungu itakuja ambayo itakuwa special na keki ya bwaya hapo. Tunakwenda sasa kwa upande wa pili. Wow, makofi mengi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tumeshafurahi, tunaendelea kufurahi na tunaamini furaha hii itakuwa na sisi hata baada ya hii shughuli fupi ambayo tunayo hapa sasa hivi. Mama Mawigi ni mama yetu wote, lakini wengine ni tunazidiana. Kuna watoto waliowazaa kutoka tumboni mwake, kuna wengine amewazaa kutoka kwenye sanaa yake. Kwa katika watoto wake ambao amewazaa kutoka kwenye tumbo lake, mimi hapo waga katika watoto wa mwisho, nadhani naweza nikawa wa mwisho au wa somewhere pale, huwa simwambii sana nakupenda. Yaani simwambii nakupenda kwa sababu it's obvious, ni kawaida sana. Kuna mtoto anaweza akasema kweli anamwambia mzazi wake anampenda, lakini jinsi anavyoishi na mzazi wake unaweza ukaudoubt ule upendo, kwa sababu upendo uko kwenye matendo zaidi. Ndio maana tunatamani katika kuishi kwetu tukumbuke sana kwamba matendo yetu yanaweza yakawa yana count zaidi ya maneno ambayo tunayaongea. Lakini mimi mama yangu anatambua kabisa, anatambua jinsi gani nampenda. Yaani kuna kipindi ambacho naweza nikashindwa kufanya kitu kwa ajili yake, yeye mwenyewe akajua kabisa nimeshindwa kukifanya, lakini ndani yangu akinitazama anajua kabisa mwanangu angetamani afanye hichi kitu. Amewaambia hapa kwamba hii party alikuwa aliambiwa tu na Fantasy aje afanyie hapa kila kitu na nini. Kwa basically mimi sikupanga kumfanyia mama party na nini wala nini. Niliishia tu kumpost. Watu wa Instagram waone na kupenda. Na wameona, wameandika pale, si nimepost picha tuko wote. Eti mama yake. Wanaosema hivyo utafikia hawana mama. Wanao ila kumposti sasa. Well, nachotaka kusema ni kipindi uzee unakaribia, kipindi uzee unakuja, unatakiwa utukumbushe sisi vijana kuliko wazee wenyewe. Yaani tunatakiwa tu reflect kwa wazee zaidi kuliko wazee wanavyo reflect kwetu, kwa sababu kwetu maisha yetu yote yanaweza akawa ni kumbukumbu kwao ya walichokiishi, lakini sisi maisha yao yanakuwa mysterious. Tunakuwa tunajiuliza, je, tutafika pale? Je, siku moja na mimi nitakuwa mama Mawigi? Wewe ni mdada sasa. Kwa hiyo maisha yenu sisi kwetu ni lesson, ni mafunzo, lakini pia ni sehemu ya shukurani kwa Mungu kwamba nimeweza kumshuhudia mama yangu akitimiza miaka fulani. Kwa shukurani yoyote waga haina kipimo, na ndio maana Mswahili akatumia neno moja, asante. Kwa sisi kama wanadamu tunatakiwa tumshukuru Mungu sana kwa kila hatua ambayo tunaishi kwenye maisha haya. Na moja ya msingi kabisa ni pale ambapo tunaweza kushuhudia wazazi wetu wakiwa na afya njema. Mama alisema hapa wazee wa umri wake wengi sana ukiwauliza sasa hivi watakwambia siwezi kutoka ndani kwa sababu miguu yangu ina changamoto. Siwezi kutoka ndani kwa sababu pressure imepanda, siwezi kutoka ndani sukari imekuwa shida. Lakini Mungu ambaye anatoa kwa wakati, anatoa kwa sababu zake ambazo sisi hatuzijui, ameweza kumpa mama yetu afya iliyo njema, na ndio maana leo tuko hapa tunafurahia siku za maisha ya mama.
Mama, mimi nakuombea Mungu akupe maisha ambayo amekupangia kuishi hapa duniani. Lakini katika maisha haya asitokee shetani akatengeneza mwisho wa maisha haya kuwa wa majuto. Kwa mwisho wa maisha yetu uwe mwisho wa maisha ya furaha na kumtukuza Mungu kwa kila hatua ambayo unaendelea kuishi. Sio kila mzee anayetakiwa kupumzika anatakiwa kupumzika kwa sababu ya ugonjwa. Leo hii kama unavyokiri wewe kwamba wapo umri wako ambao sasa hivi wanalalamika magonjwa kadha na kadha, namuomba Mwenyezi Mungu mpaka uzee wako utakapofikia kikomo pasiwepo na gonjwa ambalo unalalamika kama ilivyo watu wengine, kwa sababu majaribu pekee shetani anaweza akayaleta ni kukuletea udhaifu ambao utafanya tuone kama kashinda, lakini kimsingi Mungu anasikia maombi yetu, Mungu anakumbuka sala zetu, na kila tunachomuomba anakitenda sawasawa na ambavyo amepanga yeye, na mapenzi yake yanatimizwa juu yetu.
Kinton. Kinton.
Pokea tu, watu sio wanakuja kutoa. Si wakati wa zawadi. Sasa mtu anayepiga simu unaweza
Fantasy. Huko ulizia sehemu ya watoto.
aingie kwa watoto.
Aya, karibu.
Amezaliwa mtu hawezi kuwa mkubwa, hawezi kuwa kwenye pombe. Kwa mama, mimi nakuombea maisha Mungu ameyapanga, lakini mimi naomba yawe ni maisha ya furaha na uzima, kwa sababu hapo katikati maisha, destiny yako Mungu anaifahamu, lakini hapo katikati tu shetani waga anaingia anakuaminisha vitu vingine, analeta magonjwa unayaamini, unaishi nayo, unaanza kusema ni magonjwa ya uzeeni. Si wote na si lazima. Kwa mimi naamini tukiendelea kusimama katika imani kwamba yawezekana ukazeeka na usiwe na magonjwa ya uzeeni, ukapumzika ukiwa hujapumzishwa na magonjwa, Mungu anaweza akatenda na akatusikia na tukaishi hivyo. Na sisi tumeishi kwa imani miaka yote. Naomba nikupe zawadi, sijui itakuja, network ni mbovu.
Amina.
Itafika kweli?
Kama mtandao unasumbua, mama niko naye karibu kiswaswadu akisumbuaga sana.
Hebu angalia hapo.
Tayari mama?
Tayari.
Angalia kama imekuja.
Imefika.
Imekuja?
Milioni 5.
Safi.
Imefika. Milioni nyingi tu.
Imekuja? Yeah.
Milioni nyingi mama anaogopa kutekwa.
Siwezi kutaja.
Mama anaogopa kutekwa jamani, usiseme mama.
We, nawajua.
Nadhani unanijua.
Naijua hiyo.
Haya, Mungu awabariki sana, na mimi nawaombea sana nyie ambao mnafanya kazi na mama yangu kwa ukaribu. Mara nyingi sana watoto sisi kama alivyosema, tukikua tunatokaga nyumbani. Mara nyingi sana nyumbani tunaenda kama kutembea. Alafu wanakujaga wale watoto ambao wametokana tu na upendo, wametokana tu na maisha na vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha. Nyie nadhani ndio mnakuaga karibu na mama muda mwingi kuliko hata sisi. Kwa mimi nawaombea Mungu sana, na nyie Mungu awape uzima, afya njema, awape mioyo ya furaha, upendo huo uzidi, usiishie kwa mama yangu tu, bali uende kwa wazazi wenu na wazazi wa wengine, ili upendo wenu uende ukazae matunda mengine mengi kwa watu wengine ambao wanawatazama nyie, na Mungu akawafanikishe financially, kwa sababu upendo ambao hauna kitu chochote huwa kidogo wogo unakuwa doubted. Maskini busara yake ni ngumu sana kusikilizwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ananiambia hauko sawa, njoo nyumbani.
Mkumbatie mwanao, mlie kwa pamoja.
Taja naye ni mmoja wapo.
Eti anauliza kanilie.
Huyu nimesema na mabinti wawili tu, mengine ni madume. Huyu sasa ndo binti ambaye ni dada yake Coy Mzungu.
Mama, tumuone mwanga huku kaka.
Akitoka huyu anakuja Koi.
Simama tukuone.
Anakula jamani hapa hapa.
Simama tukuone dada yake Koi.
Kwa hiyo sasa amefika naye anapenda njugu kama mimi, unaona anavyoanza kunani hapo na msanuse. Mimi niseme neno moja watoto wangu.
Nimefurahi, nimefurahi kupita kiasi. Nawashukuruni sana wote. Kwanza ulikuwa ni mwaliko wa muda mfupi kabisa, muda mfupi. Najua ni mwisho wa mwaka, watu mna mambo mengi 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 hapa. Wengine wameteseka, wametoka sijui Kigamboni.